Mambo vipi mtazamaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ukichukua Tanganyika ukaweka na Zanzibar unapata Tanzania. Nipo visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimepata wasaa wa kuzungumza na kocha mwenye sifa Tanzania nzima, Jamhuri, Kiwelo, Julio, Tarantini, Pereira, kocha wa mpira. Nasikia furaha sana kupata bahati ya kuzungumza na wewe kocha. Habari yako?
Mimi si jambo, Mungu mwema, sijui wewe.
Kabisa, heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu.
Naona mambo bubu, manake tunaona sasa hivi umekuja kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Namungo. Kwanza umeipokea vipi na unajisikiaje?
Ujue kwanza unatakiwa ufahamu kwamba mimi ni kocha wa mpira, ndo kazi yangu. Na nimefundisha timu nyingi sana mpaka hapa nilipofika. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimepita kwenye timu nyingi sana, nyingi. Na zote nimepita nimekuwa mafanikio vile vile, maana sio kupita tu. Lakini ikafikia sehemu tukaona upepo umebadilika, hapo bidi tuachie vijana na watu wengine wenye nguvu waendelee, sisi tukawa tuko pembeni. Lakini kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tumefanya huko nyuma, basi chama cha mpira cha Tanzania TFF kinachokuwa na technical director Oscar Milambo pamoja na katibu Wilfred Kidao na rais wake Bwana Wallace Karia, makamu wa rais Athumani Nyamlani, kwa mapendekezo yao na kuona kwamba nafaa, wakanipa timu ya under 20 ambayo mpaka sasa hivi naendelea kuwa nayo kama kocha mkuu wa timu hiyo. Lakini baada ya mafanikio ya kuweza kufanikiwa kufuzu kwenda kwenye AFCON kule Mauritania, niliporejea nikawa katika jopo la makocha ambao tulikwenda Ethiopia kwenye mashindano ya Challenge kwa vijana wenye umri wa miaka 23, kocha mkuu akiwa Kim Poulsen na msaidizi wake akiwa Shadrack Nsajigwa, kocha wa makipa akiwa Ivo Mapunda. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa jitihada zetu na umoja tulioonyesha, tukaweza kufanikiwa, tukachukua kikombe na kurejea nyumbani. Lakini kama haitoshi, Kim Poulsen akavutiwa na ule umoja wetu tuliokuwa nao kama kocha mkuu wa philosophy wa mpira wa Tanzania sasa hivi unaotoka juu kuja chini. Kwa hiyo aliamua kunichukua tena kuniingiza kwenye timu kubwa ya taifa kama technical advisor, huku nikiwa bado kama kocha msaidizi nikishirikiana na kina Shadrack Nsajigwa. Na angalau kuna kitu ambacho tulikifanya japo hatukuqualify kwenda kwenye group stage zile za qualifications za World Cup, lakini tulipofika kwa Tanzania mimi nafikiri tumefika pahala pazuri. Kwa hiyo tuna haja ya kujitayarisha tena kwa ajili ya misimu mingine inayokuja. Lakini kwa bahati kubwa hapa katikati nikapata upendeleo, mimi nasema, wa kuonekana naweza kuisaidia Namungo. Nikaitwa na uongozi wa Namungo, tukakaa chini, wakaniambia nije kuwasaidia. Mimi kocha, kazi yangu, nikaomba baraka kutoka kwenye ofisi yangu tukufu TFF ambao ni waajiri wangu, wakaniruhusu mimi nitoke nije kuisaidia Namungo ili nimfanye practical kabla ya kwenda kwenye timu ya taifa. Nikaona bado ni jambo jema, na nilipoingia nikakutana na mechi ya kwanza wamecheza na Biashara. Sikukaa kwenye benchi, lakini siku ya pili tukaenda kwenye recover na mwalimu mpya kutoka Zambia Bwana Jazil, tukafanya kazi pale, tukamaliza, tukasafiri na timu kuja Zanzibar kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Tunaendelea kama unavyoniona mpaka hivi sasa.
Ndio, na maanake tukiangalia katika mashindano ya Mapinduzi ambayo nyinyi mmeanza mpaka sasa hivi tunaweza kusema mmefanikiwa, maanake michezo miwili mmeshinda, jana mchezo dhidi ya Azam mmepoteza. Mwanzo mzuri. Watu wategemee nini kutoka kwa Julio katika mashindano haya, kwanza mliokuwepo ya Mapinduzi? Maanake mnaweza kukutana na timu yako ya zamani Simba kama itafanikiwa na yenyewe kufuzu katika mchezo wao wa leo.
Sisi kwetu tumekuja mashindanoni, lakini pamoja na kwamba tunaheshimu mashindano ya Kombe la Mapinduzi, kwanza kipengele cha kusema kwamba Namungo moja ya kuwa ni participant ni jambo jema kiukweli, lakini sisi na mwalimu mwenzangu tunatumia kama vile kipimo cha wachezaji wetu ambao wengine walikuwa hawapati nafasi za kucheza, lakini kutowafahamu wachezaji kwa sababu sisi wageni na hatujafanya kitu chochote. So far hata haya mafanikio ambayo tunayafanya ni ambayo maendelezo ya yale mazuri ambayo amefanya Hemed Morocco ambaye ndo alikuwa na timu hii, amefanya usajili mwenyewe na kila kitu. Kwa hiyo sisi tume take over kuja nao kufanya yale mazuri ambayo tunaona yanafaa aliyafanya mwenzetu Morocco, lakini kurekebisha makosa ambayo tutayaona, ambayo hatusemi kwamba ataleta makosa, amefanya makosa, kwa sababu makosa ni kitu ambacho kinatokea kwenye mchezo, lakini kwa yale mema tutayafuata.
Makosa ambayo tutayaona tutayarekebisha ili mradi kupata kile ambacho tunakikusudia. Ukija kwenye kucheza mechi, sisi tulisha qualify kuingia nusu finali katika mechi zetu mbili tulizoshinda, lakini jana tumecheza na Azam akatufunga. Hatukuwa na sababu ya kucheza kwa kupoteza kwa kutumia nguvu sana, kwa sababu kwetu mechi ile ilikuwa kama Muislamu akisali sala ya sunna, akisali anapata thawabu, asiposali apati dhambi. Kwa hiyo umeona jana tumefunga goli moja, lakini still tuko kwenye race. Labda tungeshinda ingetusaidia tu kutocheza na Simba, tungecheza na Yanga. Yale yale tu, kujitekenya unacheka mwenyewe tu.
Kwa maana yake ulikimbia labda Yanga kwa kauli yako hapo unavyosema.
Sasa nikimbie vipi? Na nimekwambia kwamba Simba na Yanga ni timu kubwa. Tumewakosa Yanga, tumekutana na Simba. Yale yale tu. Unajitekenya unacheka mwenyewe. Kwa hiyo timu hizo ni kubwa manake. Yanga timu kubwa, Simba timu kubwa. Kwa hiyo una maana ungekutana na Yanga unakutana na timu kubwa. Ukicheza na Simba unacheza na timu kubwa. Lakini kwa sababu Namungo nayo ni timu ambayo iko kwenye ligi ambayo wanacheza hao wakubwa. Labda wao tuseme tu niongezee kitu tuweze tuwaite timu kongwe. Lakini kwa ukubwa hata Namungo timu kubwa, kwa sababu ishafanya mambo mazuri kwa kipindi kifupi katika nchi ya Tanzania, hakuna ambaye haijui. Kama kuwakilisha nchi wamecheza Confederation, ni hatua kubwa kwao. Tena wameenda mpaka kwenye group stage. Lakini ukija kwenye FA wamecheza finali na Simba. Unaona, ukija kwenye ngao ya hisani wamecheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Namungo kubwa sana, na kama masuala ya jinsi ya huduma zinavyokwenda, wanahudumiwa kama vilabu vya Simba, Yanga na Azam. Kama basi na wao wana basi kubwa zuri kama la Azam. Maana mimi nasema basi la Azam, amini basi la Azam ndo super bus katika mabasi ya timu zote. Lakini la pili mimi nasema la Namungo kwa jinsi ambavyo nimeliona pamoja na nilivyoona ya watu wengine. Kwa hiyo Namungo ni moja ya timu kubwa katika nchi yetu. Sasa tumekuja sisi, lengo letu kuifikisha pale ambapo tunafikiria itafika. Kwa hiyo kwenye mechi hii ambayo tutakutana na Simba, kama ndio watatokea Simba, kwa sababu leo wana mechi nyingine, lakini naamini watashinda. Lakini ikitokea wamepoteza, wamefungwa, sisi kama jeneza, mtu yoyote anayekufa anatiwa kwenye jeneza, na umata mtoto mkubwa, mzee, yoyote anaingia tu. Kwa maana yangu kwamba timu yoyote ambayo itaingia nusu finali ambayo sisi tunapaswa kucheza nayo, basi tutacheza nayo tu.
Mwalimu, mimi tuseme nikae katika nafasi ya ushabiki, nikitazama mechi yenu kama mtakutana na Simba, naona kwamba nyinyi mnaweza mkawa na wakati mgumu kutokana Simba wanajua zaidi timu yako kwa maana ya wachezaji wanavyocheza siku zote wanajulikana, lakini Simba tunaona kuna wachezaji ambao wamekuja pia kufanya majaribio. Wewe kama kocha unavyopanga kikosi chako inategemeana unaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Maanake mpaka sasa hivi hujui kikosi gani ambacho unaweza kwenda kukutana nacho kutokana kuna wachezaji wapi ambao wamekuja kufanya majaribio.
Hiyo mimi sio kazi yangu kujua kwamba wewe nyumbani kwako unakula chakula gani. Mimi inanihusu nini kujua wewe nyumbani kwako unakula nini? Mimi najua familia yangu inakula nini. Kwa hiyo mimi mambo ya Simba sitaki kujua au Yanga sitaki kujua. Tutayajua siku tutakapokutana pale kwenye uwanja, ndio kitu ambacho kitakuwa wazi, kila mtu ataona. Sasa mimi saizi kuwajadili Simba wana kikosi kipana, wana kikosi kifupi, mimi hiyo sio shughuli yangu mimi kutaka watajua wao wenyewe.
Wana kikosi kipana kifupi.
Mimi ninachojua na timu yangu ya Namungo, Mungu katusaidia, tumepata nafasi ya kucheza nusu finali, tutamsubiri anayekuja ili tucheze naye. Simple like that.
Mtazamaji, bado tunazungumza na kocha Jamhuri Kihwelo, anachokwambia yeye hahitaji kujua kuhusu timu yoyote nyingine kama ina kikosi kipana au kikosi kifupi. Kocha Julio bwana, watoto wa mjini wanasema mimi ninavyomjua Julio haiwezekani. Yaani Julio aende Namungo hivi hivi katoka timu ya taifa hivi hivi, lazima atakuwa amewekewa donge nono. Kwa hiyo unahitaji mimi wafahamishe hapo wana michezo na wapenzi wa football. Amna ngapi umelamba?
Sasa hiyo ni siri yangu mimi, mtu kumwambia mimi nilichopata kinamsaidia nini?
So na motivate watu, kuna vijana ambao wanataka kuwa makocha.
Hakuna. Wajitahidi tu wawe makocha na wao watakuja watapata riziki yao. Swala la mimi nilichokipata kumwambia mtu mwingine, mimi nimeenda Namungo bure. Nimefurahi tu kufundisha Namungo, nimekwenda kufundisha bure. Kama na wao wanataka kufundisha bure, kujisaidia kama ambavyo mimi nimekwenda, ni jambo jema, kwa sababu mimi slogan yangu, mimi napenda sifa kuliko pesa.
Sasa sifa si ndio hizo? Sasa waambie hapo bwana, mimi nalipwa milioni 60.
Ningelipa milioni 60 ningekwambia, lakini sijapata milioni 60. Na mimi wala sifikiri sana fedha katika maisha yangu kuweza kutafuta mafanikio. Siku zote unapotafuta mafanikio lazima upambane. Kwa hiyo unapotaka tu kwanza kupata mambo mazuri kabla hujafanya kazi, haiwezekani. Kwanza tufanye kazi, mambo yaende mazuri, pesa zitakuja tu. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Umesema unapenda sifa. Sifa yani kitu gani ambacho yani kinakusaidia mtu yani ili wasaidie watu wengine, ambacho kuwa na sifa ni kwako wewe kitu gani kimekusaidia? Yani kwamba unasema mimi napenda labda kujituma katika kazi yangu ambayo inanisaidia labda kuwa hapa. Wewe sifa inakusaidia nini yani katika maisha yako tu ya kawaida?
Unajua wewe mwandishi wa habari unanioje, maswali yako yakiwa mazuri nikikujibu, alafu na watu wengine wakasikiliza kipindi chako, watajua wewe kwamba Una IQ kubwa na ulikuwa unastahili kumuuliza Julio. Kwa hiyo hiyo peke yake itakutengenezea wewe sifa kwa watu wengine kutaka kuongea na wewe. Lakini ukiuliza maswali ya kipumbavu ambayo hana tija, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufikiria kuongea na wewe. Kwa hiyo mimi kwangu nikifanya kazi vizuri pesa zitakuja. Leo hii kwa mfano na demand nataka milioni 60 napewa, timu haichukui ubingwa, timu yataka hii nafasi ya 4. Sasa hapo inakuwa inasaidia kitu gani? Lakini fanya kazi, Mungu akasaidia ukawa bingwa, ukawa timu ya pili, ya tatu, ukamaliza ligi ukawa mtu wa 4. Angalau watu wakasema yule mtu amekuja ametusaidia kufika hapa tulipofika. Uone kwamba hapo hiyo sifa inaweza ikakubeba ikakutoa hapo ikakuweka kwenye sehemu nyingine vile vile.
Kabisa.
Haina tofauti na mama anauza mandazi. Wakina mama wanauza mandazi unaweza kukuta wako 15, lakini anaweza kutoka mtu kutoka kwa mama wa kwanza akaja kununua kwa mama wa sita. Hiyo inasimama riziki kwa sababu Mungu ndo anayepanga. Lakini kwenye ubora sasa, mtu mwingine anatoka kule akaja kununua kitu kile kwa ubora. Hata wewe utakaponunua lile andazi, utakapolila mtu mwingine utaguna au utasifia. Utakaposifia mtu atakuuliza, bwana ile andazi umenunua wapi? Utasema nimenunua kwa Julio pale. Kwa hiyo ile kusema kununua kwa Julio, atakuja kwangu, atanunua. Kesho mtu mwingine atauliza, kwa nani? Kwa Julio. Kwa hiyo wigo wa watu unaongezeka kwenye sifa kwa Julio kwenda kununua mali. Kwa hiyo vile kadri wanavyokuja sifa na penetrate, at the end of the day unajikuta kwamba mambo yako yanakuwa shwari zaidi.
Ndio, mwalimu, tumalize na hili. Ulisema position yako ya mwisho ambayo ulikuwepo mwalimu alikuteua kuwa technical advisor wa timu ya taifa ya senior. Mimi nataka nifahamu kwa vijana wetu baadhi ambao wametoka kwenda kucheza professional, wengi wamekuwa wadumu, mfano watu kama wakina Kichuya, wakina Faridi, wakina Chilunda, naenda wanarudi. Shida inakuwa wapi sana ambavyo kama kafanya mtu kama alivyofanya Himid Mao, amedumu katika timu kubwa kwa muda mrefu zaidi na anaaminiwa?
Moja, kujitambua, lakini pili, wanavutika sana na maisha ya Kitanzania kwa sababu Ulaya kugumu, asikudanganye mtu. Ulaya kugumu kama kichwa chako kinakuwa kifanyi kazi. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilimpeleka mtoto wangu Portugal. Tulivyofika pale Portugal,